Mheshimiwa Mavunde, Waziri wa Madini, na baada ya hapo atakuja Deputy Prime Minister na Waziri wa Nishati Dr. Biteko.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, na mimi naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuishukuru sana Kamati ya Nishati na Madini ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Mathayo na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Kirumbe na wajumbe wote kwa michango, miongozo na ushauri wao ambao umetuwezesha kuweza kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kipekee pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa maono na ushauri wao na maelekezo yao katika utekelezaji wa majukumu ndani ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja za wajumbe zimesemwa kwa kiwango kikubwa, na eneo la kwanza ambalo limechangia kwa kiwango kikubwa ni eneo la utafiti wa kina ili kuweza kubaini rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi wamechangia kwamba serikali iendelee kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina. Na Mheshimiwa Naibu Spika, na sisi kama wizara ndio maana tulikuja na mkakati wetu ule ambao tumeuita Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Lengo lake kubwa ni kuendelea kubaini maeneo ambayo yana madini na kuwaongoza wachimbaji wetu vizuri kuliko ambapo ilivyo hivi sasa, ambapo asilimia kubwa wanapoteza mitaji na nguvu kubwa kwa kuchimba kwa kubahatisha. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, niliambia bunge lako kwamba moja kati ya maeneo ambayo tutayawezesha kwa kiwango kikubwa ni pamoja na taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini GST. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wataalamu walioko pale kwa maana ya nguvu kazi, lakini la pili ni kuendelea kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na maabara ya kisasa ambayo itasaidia pia kutoa huduma katika eneo hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuongeza fedha kwa maana ya bajeti ili GST aweze kufanya kazi yake hii kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, GST ndio moyo wa Wizara ya Madini. Wao ndio ambao watatuongoza vyema na tumeanza vizuri Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hivi sasa baada ya tangazo lile la Vision 2030 tulipata wadau ambao walijitokeza kuja kushirikiana nasi katika eneo la utafiti wa kina kwa maana ya High Resolution Airborne Geophysical Survey, na tumeanza baadhi ya maeneo na mwezi huu wa pili tutaendelea na maeneo mengine mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo ambalo tutakwenda kufanya utafiti wa kina ni eneo la mikoa ya kusini kwa maana ya Mtwara na Lindi. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweka eneo la Mirerani pale ambako panachimbwa Tanzanite kama eneo mahususi ambao pia nalo tutakwenda kufanya utafiti wa kina ili tuweze kubaini madini yaliyo katika eneo hile, kwa sababu hivi sasa tunafahamu asilimia kubwa wamejikusanya katika eneo moja wakiamini madini yote ya Tanzanite yako hapo, lakini tunaamini tukifanya utafiti wa kina itatupa wigo mpana zaidi. Kwa hoja hiyo Mheshimiwa Naibu Spika tumeipokea, lakini sambamba na hilo taasisi yetu ya utafiti ya GST hivi sasa ipo katika ushirikiano mkubwa na mashirika ya utafiti ya kutoka Finland ambao ni GTK na kule Uingereza ya BGS. Ni sehemu ya mashirikiano ili mwisho wa siku tuweze kufanya kazi hizi kwa pamoja kwa kupata pia ushauri na kujengewa uwezo. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo ambalo limesemwa hapa la uboreshaji wa sheria na kanuni, na hili lina lengo kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi mzuri wa shughuli za madini, lakini vile vile pia imelenga hasa katika kurahisisha ufanyaji wa biashara ya madini ya vito hasa Tanzanite kwa kufanya marekebisho ya sheria na kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitushauri kuzipitia sheria hizi, na taarifa njema tu ni kwamba katika bunge la Linaloendelea hivi sasa, muswada wa marekebisho ya sheria ambayo yataingia ni pamoja pia na marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123, na ambayo katika eneo hilo pia litagusa mambo ambayo waheshimiwa wabunge wameyapendekeza kwa kiwango kikubwa, likiwemo hili swala la uanzishaji wa minada na vile vile maonesho katika madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo limezungumzwa ni huduma kwa wachimbaji wadogo. Jukumu hili la ulezi wa wachimbaji wadogo lipo chini ya STAMICO, na kama ambavyo wote tulishuhudia, STAMICO inaendelea kuwalea wachimbaji wadogo kwanza kwa